Sorry. Ni shetani tu ajua alijaribu kunipitia. Lakini wala sikuwa na dhamira ya kukupiga mke wangu. Nimekaa chini baada ya hasira kupungua, nimejua kwamba nimekosea. Sweet. Darling. I'm sorry. Naomba nisamehe mke wangu. Nisamehe sana.
Hebu niache bwana. Sitaki. Yaani wewe ndio nini kunipiga vile? Umenipiga mpaka shavu langu limevimba. Alafu umenipiga hata hospitali hujanipeleka. Alafu sasa hivi unaniomba msamaha nini?
Basi naomba uniadhibu, ikiwezekana unirudishie kile kibao.
Sitaki. Wewe ushanipiga ushalizika. Wewe ushanichoka.
No, nazidi kuchoka mke wangu. Basi sikia. Sawa.
Usi unanipiga bwana. Kama nakosea nielekeze tu.
Sawa, siwezi kupiga.
Uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua.
Mfanye nini asubuhi yote?
Namfuata Epi.
Mmemfuata Epi asubuhi yote hii? Hivi nyinyi hamna haya? Hamjui kujiongeza nyinyi? Yaani mshipa wa aibu kwenu umekatika. Yaani asubuhi asubuhi mnaenda kumwamsha. Hivi nyinyi hamjui kama Epi ameolewa na mke wa mtu? Nyinyi ndio mnamsababisha ashindwe kumsikiliza mume wake, wala hana muda hata kumpikia chai mume wake, ndio nyinyi. Nyinyi watoto mbona mmeshindikana sana? Juzi niliwaambia nini? Huyo Epi kama ana shida na nyinyi, sasa atakutafuta. Yaani nyinyi mkiamka kwa Epi, mmekunywa hata chai nyinyi?
Mama, ukimwambia tu ni sisi na tuna shida ya kuongea naye kidogo tu.
Nisikiza niwaambie, mimi hapa nipo na hapa ingii mtu, na naomba muondoke. Yaani muondoke kabla sijafungulia mbwa. Yaani nyinyi mumchezee wewe Epi, sio mimi. Naomba muondoke. Mwacheni kwanza mke wangu leo naye apumzike na mkewe. Yaani mkifika nyinyi tu mambo yamevurugika. Kwa sababu gani? Nyinyi watoto mbona mnalaana sana nyinyi? Yaani siwapendi na nawachukia kwa sababu mnaniharibia ndoa ya mwanangu. Jamani pumzikeni majumbani kwenu. Kwani nyinyi bila Epi hamuishi? Hebu msinivuruge kichwa changu asubuhi asubuhi, naomba muondoke.
Basi lakini naye nyumba yenu.
Da. Mtihani huu.
Lakini naye nyumba yenu.
No. Yalana.
Mimi mwanangu nataka tuongee mambo serious kabisa. Mwanangu, ndoa yako unaiweka kwenye utata. Wallahi nakwambia mwanangu, huu mwenendo unaoenda nao mwanangu sio mzuri. Kwanza kama hao mashoga zako mimi ndo siwaamini kabisa. Yaani siwaamini kwa sababu kuna yule shoga yako mmoja yule. Yule mwenye matako kama wewe yule. Namuona kabisa shemeji yake akipita hapa jinsi anavyomwangalia angalia. Mimi mtu mzima naona mbali. Hebu jaribu kwanza kuepuka hawa mashoga. Sikukatazi mashoga zako, lakini jaribu kuwa nao mbali kidogo. Mkutane huko muongee, kama wakija hapa mara moja, ukishamuona muda unazidi, ah jamani mimi nilikuwa nataka kutoka, tafuta namna ya kuwakwepa. Kwani mimi mashoga sina, lakini sio wala beneti muda wote mpaka unasahau majukumu yako. Wanaweza wao wakakugeuka mwanangu. Anaweza sikukugeuke yeye, lakini mwanamume akachoka. Yaani wanaume wanaendaga mwanangu wanachoka. Usione kwamba umemmudu. Yaani unaweza kumpeleka unavyotaka. Wanachokaga. Yaani hao wanaume si nikwambie mara ngapi nakwambia mwanamume ni kama mtoto, mara ngapi nakwambia
Yaani mama, kila siku nakwambia tatizo lako mama wangu unaongea sana. Wale mbona hawana shida?
naongea sana kwa sababu nakupenda mwanangu, nataka ubaki kwenye ndoa yako.
Yaani wale pale hawana shida. Yaani wale marafiki zangu zako nawapenda. Yaani pale ndo roho yangu ilipo. Nawapenda, yaani mwenzangu hata sielewi. Na kuhusu swala la kunishauri kuhusu marafiki zangu, mama tuliacha hapo hapo. Mimi marafiki zangu siwezi waacha. Kwanza wananishauri vizuri, hawana shida yoyote. Ni wewe tu unawachukia. Lakini hawana shida tu. Kwanza hata wewe shemeji yao hawana mpango naye hata.
Hawana mpango nayo, wewe unayajua.
Ndio, najua wale marafiki zangu hawezi nificha kitu chochote mama.
Wewe unajua hiyo. Hivi wewe kabisa unachukua eti namba. Yaani juzi nimekusikia hapa. Unamwambia yule shoga yako mmoja hivi. Hem, simu yako sijui inasalia hapa nimpigie. Mwanangu hayajakukuta epi eh?
Mama, hawawezi kufanya kitu chochote mama. Wale mimi na marafiki zangu nawajua na niko nao muda mrefu na kila ninapoenda wanapoenda nipo nao. Kwa mimi nawajua mama.
Hivi unaelewa ule msemo wa kikulacho kinguoni mwako unakijua?
Ah, shida yako mama, wewe unaongea sana. Kila siku nakwambia unaongea sana.
Wewe ni mtoto mdogo epi, nisikilize mimi mama yako. Hebu jaribu kunisikiliza hata kidogo tu. Unataka mpaka yakukute.
Sawa mama, lakini usinishauri mimi kuachana na marafiki zangu. Mimi mwenzako kuachana na marafiki zangu ndio siwezi. Atakayekuwa ananipeleka bichi mimi nani?
Atakayekuwa ananipeleka mimi club nani?
Sasa akupeleke bichi nani, akupeleke klabu nini? Si umeolewa wewe? Kwani ukiona hivyo vitu una hamu navyo ukamwambia mume wangu bwana mimi nataka nipeleke sehemu fulani. Kama anataka sasa atakupeleka.
Mume wangu mwenyewe hana hata mpango na mimi kwanza. Mimi marafiki zangu ndio wanaonitoa out kila kitu.
Ana mpango na wewe hakutaki au?
Angekuwa ananipenda mimi angenitoa out. Lakini marafiki zangu wananitoa out, wanaenda wananunulia minyama huko, wananunulia sijui nini, tuna enjoy wenyewe.
Huyu mumeo hana shida, shida unayo wewe. Na unasema hivyo kwamba hana mpango na vitu hivyo, hana mpango na vitu kwa sababu wewe mwenyewe huna mpango naye.
Ndio sasa.
Mwanamume ujue mwenzio wa kuwekwa hapa. Yaani wewe mwenyewe ungeenda naye tayari kwamba mimi mume wangu nataka hata weekend unitoe hivi na hivi. Yaani wewe mwenyewe ungekuwa kwa beneti. Yaani wewe unatakiwa umsumbue. Lakini wewe huna habari naye.
Hivi unataka yule mwanaume, unataka mwanaume niwe nambeba au? Niwe nambeba mgongo natembea naye kila ninapoenda. Yesu si mtu mzima, si ana miguu yake anatembea au?
Kauli zinaumba hizo.
Yaani mimi niache kwenda kula raha zangu, sijui niache kwenda kula raha zangu na marafiki zangu, nianze sijui ndio niko na mume, sijui mume, tugandane gandane. Mama, maisha kizamani bwana.
Kwa hiyo ulipokuwa unanilazimisha nataka kuolewa kipindi kile ulipokuwa ndani hulali. Upo kwa mwanaume, ulikuwa unamaanisha nini?
Niliolewa tu lakini sawa, nimeolewa lakini sio kwamba kuja hivi. Yaani hivyo kama unavyotaka wewe. Eti marafiki zangu wasifike, sijui wasinishauri.
Sijakwambia wasifike. Hepi naomba nisikilize. Mbona unajifanya mjuaji sana? Sijakwambia wasifike mwanangu, wala sijakwambia eti uachane na marafiki zako. Lakini jaribu kuwa makini nao. Punguza ule ushoga wa binti mpaka kuvaliana nguo sio mzuri epi.
Mama,
Mbona hutaki kunielewa mwanangu jamani?
mimi naona ushauri wako kwa kweli unanishauri vizuri. Ila kwenye ushauri wa ile kwamba eti niache sina marafiki zangu, sijui nikae nao mbali, siwezi. Mimi marafiki zangu nawapenda na wako ndani ya roho yangu. Yaani siwezi kuacha kabisa. Kwanza wananishauri vizuri. Hawana shida yoyote. Kwa mama mimi naona tushamaliza baadaye. Shoga yangu mwenzako nimevurugwa.
Na nini tena?
Sio jua wiki ijayo rafiki yangu anaolewa. Sielewi hata nafanyaje.
Uelewi cha kufanya ukijui. Dawa deni kulipa mama.
Aya bwana, hebu tuachane nayo. Ukunimalizia story ya shemeji hivi ilikuwaje?
Shemeji yupi tena? Wa boda boda au yule mwenye? Mimi nakaa na bwana mmoja.
Kama kawaida yako.
Ah. Mwanaume mwenyewe yule alikuwa kivuruge kaa nini? Sitaki kukaa na mwanaume anayenifubaza mimi. Nishamsahau. Msikae na bwana. Bwana mwenyewe yule kivuruge kaa nini? Ah, mimi maisha mahusiano bana mimi siyawezi kweli, siyawezi.
Utuliage na wewe.
Mtulie na nini?
Lakini wewe ukiwa kivuruge ndio hivyo unasababisha na mwanaume wa kivuruge. Lakini ukiwa umetulia na mwanaume naye anatulia.
Hawana lolote, nishakuwa malaika sana. Hapa mpango pesa. Sijui unaelewa shoga yangu. Nikikuona ueleweki tila lila nyingi. Mimi hatuwezi tukakaa wote.
Bwana ufanye utulie na mwanaume mmoja bwana. Mimi sipendi unavyohangaika wewe.
Amekuwa mamangu mzazi. Tulia wewe ulioko kwenye ndoa yako, sio mimi. Huenda na mimi siku nikipata wangu nitatulia.
Kwani uwapate?
Ah.
Unawapata tu, sema ndio hujaamua.
Da. Nikimpata mwanaume anaeleweka sawa. Kama hivi shemeji mambo safi hivyo sawa.
Wewe usije kama unanitamania mwanaume wangu wewe.
Ah.
Tutagombana, tutaona na wabaya.
Na heshima na mashemeji zangu.
Hata kukuloga na kuloga, maana wewe utabiriki na hueleweki.
Ah ah. Mimi siwezi nikatembea na mume wako shoga yangu.
Huyu mkeo kaenda wapi?
Nikikuwa hata sijui mama. Nimeamka tu asubuhi naangalia mtu hayupo. Nimempigia simu, simu yake haipatikani. Kwa hiyo itakuwa kazima simu kwa sababu anajua nitamuuliza wapi yupo. Yaani mke wangu ana matatizo sana mama. Yaani ana matatizo makubwa sana. Mpaka kuna muda nikafikiria labda nitafute shehe amsomee. Huenda labda ana mapepo, lakini naona kwamba ni akili zake tu mwenyewe anaji.
Kiukweli mke wako matatizo anayo. Na mimi nashindwa hata kuelewa mwanangu amebadilikia wapi. Amebadilika lini? Unajua mimi Epi sikumlea hivi. Yaani alikuwa Epi mtoto mtiifu, ukimwambia kitu anakuelewa. Sasa lakini nashangaa ya mambo yanayoendelea. Nashindwa kuelewa mwanangu yani amekutwa na kitu gani? Mashoga ndo anamchanganya. Ananichanganya mimi mwenyewe nikikaa nawaza. Lakini baba, naomba endelea kuvumilia mke wako. Mimi mwenyewe najitahidi kweli kuongea naye na mpaka nawaza. Sijui kama hivyo unavyosema tumtafutie hata mtu kwanza muhangaikie, maana sielewi ni akili yake, sielewi kuna kitu kimemkuta kwenye kichwa chake, yani nashindwa hata kuelewa mwanangu. Lakini mienendo anaenda naye mimi siriziki nayo. Naona aibu bibi.
Sawa mama, nimekuelewa. Haina shida.
Umependeza udogo.
Asante udugu.
Umependeza sana.
Shoga yangu bora wewe ukanisifie.
Kwa maana wa kusifiaje au?
Anisifie.
Mimi sifia tu weusi. Ongea na udugu wako, no? Udugu wako huyo.
Mke wangu.
Abe.
Nakuomba ndani mara moja.
Nakuja mama.
Naye anaitaisha na naye.
Nani? Mwana wako udugu mwenzangu. Hataki hata tukae kwa amani.
Ikawaje?
Mshauri.
Shoga yako nakwambia alivyolewa udugu wangu. Dada.
Anakopa tena.
Shoga yako anakopa mwenzangu.
Uzuri wote huu na hili wigi lote la amekopa.
Hapo akiba hata shilingi 4,000 ana mwili. Maana hatuna.
Anakea.
Ndio maana mimi masuala ya leo siyataki.
Mke wangu. Nimekuita nakuomba.
Nimekwambia nakuja, tangulia.
Ndio kama vitaki hao wanasema hapa.
Ndoa nimepata.
Ana gubu.
Ana
Ndoa nimepata.
Sijapata hoja.
ndio kapata
Mimi ndio basi sipendagi kushindaga hapa.
Nyo, hadi maskini. Mimi ndio nikala kubwa.
Hata kama umezidi.
Kwa hiyo nilivyokuta hujanisikia au dharau? Hujanisikia, si ndio? Okay, sawa. Na nyege mke wangu. Twende ukanipe. Na kio kweli kweli.
Mtume.
Nakutangulia nakuja.
Siwezi kutangulia, sikudanganya. Yaani sasa kuna vitu vinanichonyota katika mwili wangu. Twende ukanipe ni enjoy mchana huu. Sawa?